Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa habari za siasa ambazo ziliwahi kutikisa kabisa ni pamoja na mgogoro ulioko ndani ya chama cha wananchi CUF kwa maana ya CUF, ambapo kulitokea CUF mbili ya Profesa Ibrahim Lipumba akiwa kama mwenyekiti wa CUF, lakini na katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad. Kutokea mgawanyiko kidogo ambao uliwafanya wakatengana, na Profesa Ibrahim Lipumba akabaki upande wake, Maalim Seif Sharif Hamad akabaki upande wake, lakini alionekana kuungana na Ukawa, kwa maana Chadema na vyama vile vingine wakatengeneza Ukawa na wakaamua kusimamisha wagombea wao kwa maana ya kwa wakiwa wanawakilisha Ukawa, wakapata majimbo kadhaa ya ubunge na mwisho wa siku baadaye Profesa Ibrahim Lipumba, kwa sababu awali alitangaza kujiuzulu kwenye nafasi ya mwenyekiti kwa kueleza sababu kadhaa, kutokuunga mkono mambo yanayoendelea Ukawa na nini na nini, lakini baadaye alirudi sasa kusema kwamba okay, wale CUF hawakumjibu barua yake ya kujiuzulu, kwa hivyo amerudi kwenye nafasi yake kama mwenyekiti. Sasa mgongano ukatokea, Maalim Seif Sharif Hamad akaenda kule, Profesa Lipumba akaenda kule na mambo mengine yote yaliyojiri, na kesi zikawa zinaendelea mahakamani kadhaa, na miongoni mwa kesi ambayo ilipata ufumbuzi ni hiyo ya majuzi ambapo hukumu ilitolewa na kuamua kufutiliwa mbali kwa ile bodi ya wadhamini ambayo inakuwa na athari kidogo kwa Profesa Lipumba kwa sababu ilikuwa ni bodi yake. Sasa chama hichi cha wananchi CUF, upande wa mwenyekiti wa chama hicho Profesa anayetambulika na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba, chenyewe kimesema kwamba kinatarajia kuitisha kikao cha kamati kuu ili waweze kuitisha kikao cha baraza kuu ambacho kitateua wajumbe wapya wa bodi ya wadhamini. Ushaelewa vizuri, kwa sababu mahakama imesema tatizo wadhamini wale sio halali. Kwa hiyo sasa kama lile lilikuwa ni tatizo, wacha tuteue sasa wadhamini wengine wapya wa bodi, alafu tunarudi mahakamani tuone ngoma inavyoenda kuwa. Kauli hiyo imetolewa siku mbili mara baada ya mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam kutengua uteuzi wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kwa upande wa Lipumba na katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad kwa madai kuwa hawana sifa ya kuwa wajumbe wa bodi. Wakati upande wa Profesa Lipumba ukisema hivyo, upande wa katibu mkuu wa chama hicho kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad na umesema utateua wajumbe wengine ili kujaza nafasi hizo. Kwa hiyo Profesa Lipumba anateua na Maalim Seif Sharif anaye anateua. Ngoma ni nzito. Akizungumza na wanachama wa chama hicho upande wa Lipumba, mkurugenzi wa habari CUF Abduli Kambaya anasema wamekubaliana na uamuzi wa mahakama kuu na wapo kwenye mchakato wa vikao vya kitaifa waweze kufanya uamuzi ikiwamo kuteua wajumbe kama mahakama ilivyoagiza. Tupo kwenye mchakato wa kuitisha kikao cha baraza kuu ambacho muda sio mrefu hatutateua majina ya bodi ya wadhamini na kuwapitisha. Kikao hicho pia kitashirikisha viongozi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kama sheria ilivyotutaka tuweze kuwa na bodi bora iliyosimamia shughuli za chama, anasema Kambaya. Mkurugenzi huyo wa habari upande wa Lipumba anasema katika kipindi hicho ambacho wapo kwenye uchaguzi wa ndani wa chama hicho watahakikisha wanapata bodi mpya mapema iwezekanavyo, jambo ambalo litaweza kusaidia shughuli nyingine za chama kuendelea. Anasema kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama, bodi zote mbili za Lipumba na katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad hazitambuliki katika sheria hiyo. Hivyo basi kufanyika haraka kwa mchakato huo ni muhimu chama kiweze kuwa na bodi ya wadhamini. Kwa upande wake Maalim sasa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad anasema kwamba uamuzi huu wa mahakama umewapa nguvu wanachama wao waliokuwa wakishuhudia mvutano uliozaa makundi ndani ya chama hicho. Tufanye uteuzi mpya wajumbe wa bodi kwa kufuata vifungu vya sheria na tutavipeleka RITA, wakala wa usajili, udhamini na ufilisi, ili isajiliwe. Ni matarajio yetu RITA itafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria. RITA ni chombo muhimu katika nchi. Tuna imani ya kuwa imejifunza mengi kutokana na hukumu ya juzi na italinda credibility, yani weledi, alisema Maalim Seif. Anasema uamuzi huo na wa mahakama ni ushahidi tosha kuwa msajili wa RITA kufanya kazi kwa ufanisi na kwamba hilo ni funzo kwa taasisi nyingine za serikali katika kutekeleza majukumu yake bila kufuata msukumo. Amewataka viongozi wa vyama vya siasa kuwa makini katika kufuata vipengele vyote vya kisheria katika utendaji kazi badala ya kufanya kazi kwa mazoea, huku akisisitiza kuwa uamuzi wa mahakama ulikuwa sahihi. Kutokana na uamuzi huu wa mahakama, Maalim Seif ni wakati mwafaka sasa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kufanya uchunguzi wa kina kuhusu fedha za ruzuku, akidai kwamba masuala ya fedha yalifanywa na bodi hiyo kinyume na sheria.
Sawa bwana. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo inahusu CUF ndugu zanguni. Bado pale mambo ndivyo sivyo, lakini mwisho wa siku nadhani watafika sehemu hawa mabwana mafahali wawili wakaweza kuketi kiti kimoja na suluhu ikapatikana. Ukiangalia vizuri kwa kwamba unafuatilia siasa, ni wazi watu wa CUF wanaelewa vizuri ninachokizungumza. Profesa Ibrahim Lipumba ana nguvu sana Tanzania bara. Kwa upande wa chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba ana nguvu sana Tanzania bara. Lakini ni wazi pia Maalim Seif Sharif Hamad kule Zanzibar ana nguvu wala sio kidogo, naye ana nguvu zake kule Zanzibar. Kwa hiyo hichi kitu kinachotokea cha mgawanyiko ndani ya CUF kinasababisha CUF ya Lipumba ikose nguvu kule Zanzibar na CUF ya Maalim Seif Sharif Hamad ikose nguvu Tanzania bara. Kwa maana hiyo kuna mpasuko na kuna kura ambazo pengine wangezipata kutoka kwa wanachama wao ambao wako katika muunganiko wanazikosa hivi sasa. Niliwahi kumuuliza Abduli Kambaya, huyu ni akiwa ni mkurugenzi wa habari wa CUF, kuhusu namna ya kuketi chini na kupata suluhu. Alichonijibu nakumbuka, alisema kwamba hawana tatizo na Profesa Ibrahim Lipumba na ndio maana mpaka leo hawajamvua wanachama. Akasema kama itatokea kwamba watakuja kuketi kiti kimoja na kusuluhisha, hakuna tatizo, lakini ni swala gumu kidogo kulingana na hali ilivyo. Kwa hiyo nadhani njia pekee ambayo ingepata suluhu ya hiyo mgogoro ndani ya CUF, Profesa Lipumba na Maalim Seif Sharif Hamad kukaa pamoja, ingekuwa ni jawabu la kutosha moja kwa moja. Ni maoni tu binafsi. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.